Hello, mambo vipi? Kama kawaida, hii hapa ni Anju TV na mimi ni Harun Joseph. Bwana, leo ndani ya studio hapa niko na mgeni ambaye ni msanii wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Utakwenda kumfahamu jina lake, anaitwa nani, anatokea pande zipi, alafu sasa atatuambia kazi zake nyingi sana kuhusu mziki wa Bongo Flava ambao anafanya. Bwana, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Bwana wanaita Rasto Madu, naita Singida Boy, unajua eh?
Ya, kutoka Singidani kule.
Ya mtoto wa Kinyaturu.
Sasa tuambie Singida mambo yamekaaje huko?
Singida fresh ingawa kidogo nimeenda muda, ila nadhani wako vizuri kwa sababu details zote, habari zote nazipata. Kwa hiyo Singida my homeland, my mama land, unajua eh? Kwa hiyo iko vizuri nini? Nadhani Mungu ana blaze kule, mambo yanakwenda vizuri.
Sasa tuambie game la Singida kwanza na Bongo huku Dar es Salaam, tofauti yake ikoje hasa? Kule kuna changamoto kuliko huku ama vipi?
No, no, no. Hapana, ukizungumzia changamoto za sio tu Singida bali mkoa wote ule, unajua eh? Iwe Mwanza, iwe Mbeya, iwe Mtwara, iwe Shinyanga, iwe Kagera, iwe Arusha. Na naamini mikoa yote ukilinganisha changamoto zake na Dar es Salaam tofauti sana. Dar es Salaam itabaki kuwa Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam changamoto zake ya kwanza ni kwamba kuna wasanii wengi sana. First one, the second, cha pili, kuna studio nyingi sana. Unajua eh? Cha tatu, kuna media, niseme labda radio, kuna radio nyingi sana. Kwa hiyo unakuta sasa hata ile challenge yake kidogo inakuwa kubwa, unajua eh? Kwa hiyo nikiongelea game ya Singida au game ya mkoa wote, kidogo tunaweza kusema ni rahisi, ila pia ni ngumu kwa sababu msanii wa Singida leo ametoa nyimbo nzuri, nyimbo kali. Kama unajua nyimbo media nyingi ziko huku. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo ugumu wa kule ni kwamba jinsi ya kuifikisha nyimbo sehemu husika inakuwa kidogo shida.
Okay, tuambie unapatikanaje Instagram, Facebook, Twitter, mitandao mingine pia ya kijamii, lakini pia umwambie mtazamaji kama kuna wimbo wako wote ambao uko kwenye social network ataupataje? Karibu.
Asante. Mimi kwa social medias zote, nianze na Instagram, natumia Rasto wa Madu. So ingawa kwa bahati mbaya si kwa nini kwa upande wa social medias nianze na Instagram natumia Rasto wa Madu. Ingawa kwa bahati mbaya akaunti zinakuwa nyingi nyingi. Kwa upande wa social media nianze na Instagram natumia Rasto wa Madu, Rasto wa Madu Swags, kwa sababu kwa bahati mbaya kuna accounts kama 3 4 5 hivi zimekuwa nyingi za jina langu afu zina picha zangu pia, ila yenyewe kabisa original itakuja juu ni Rasto wa Madu Swags kwa upande wa Instagram. Kwa Facebook ile ile natumia Rasto wa Madu ya hivyo. Kwa mitandao Twitter natumia rastowamadu.com hivyo. Kwa sehemu nyingi ni kwa jina langu tu. YouTube channel yangu ni Rasto wa Madu hivyo. Kwa mtu kama nataka labda kuangalia sio tu ngoma zangu bali matukio nini, habari zote kuhusu mimi, nenda YouTube search Rasto wa Madu, utakutana na habari zote na mambo yote kunihusu mimi. Yes.
Okay bwana, tuko naye hapa Rasto wa Madu hapa, lakini kabla hatujaondoka hapa, kama kawaida, lazima atatupatia kionjo, tutamsikia flavor zake, umeona, atatupatia kimziki kidogo, freestyle hapa, acapella, umeona wimbo wake wote ule ambao anaupenda, alafu tutaenjoy sekunde chache sana. Karibu.
Hafilisiki maskini anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zote ameonaga. Afilisiki maskini anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zote ameonaga. Ati maisha safari yako, Kukicha nafasi.
Tulikuwa naye hapa Singida Boy, kama kawaida umemsikia vitu vyake vingi kuhusu kazi za mziki ambazo amezungumzia hapa leo. Tegemee vitu vizuri sana kutoka kwake na kidogo kikali kiapo kinakuja cha Filisiki Maskini ambacho kimepigwa na director Hanscana. Mimi ni Harun Joseph na hii hapa ni Anju TV. Usisahau kusubscribe channel yetu upate habari kibao kuhusu wasanii wa Bongo Flava na mziki wa kizazi kipya kwa ujumla. Nitafurahi sana nikipata maoni yako, nitumie message kupitia akaunti yangu ya Instagram @HaruniJoseph.
Hafilisiki maskini ana.